Kuna posti moja aliwahi kuandika Haji Manara akasema kwamba toka Mungu kaliumba taifa hili angavu la Tanzania, usajili wa Simba msimu huu haujawahi kufanywa.
Ndio.
Huu ni usajili wa CL, yani Champions League Africa.
Champions League, yeah.
Ni usajili kwa ajili ya Ahli Mazembe na wakubwa wenzetu. Huu sio usajili wa kushindana na kwasukwasu. Anasema sijui sasa, anasema na hapa Simba hii isipochukua ubingwa wa ligi kuu nitupwe baharini,
Kwasukwasu ni nani hao?
No.
niliwe na tembo, au nisipofika nusu fainali Afrika, huku Kaata kule Shibobo, huku wa Brazili kule Chama, huku Kagere kule Ajibu, huku Boko, kule nikimtaja watakufa. Mo baba, hii ni kufuru sasa, utawaua wagongo wazi.
Hayo ndio maneno.
Unajua haya ilikuwa ni maneno ya wakati mwingine mpira huu unachezwa hata kabla ya uwanjani.
Na maneno mengine Kitenge.
Nafikiri
Na maneno yake mengine aliyotoa jana eti kwamba yuko tayari kuwajibika.
Lakini jana vipi sasa?
Na jana akasema kwamba yeye yuko tayari kuwajibika
Anataka kuwajibika?
Kuwajibika.
Yaani anawajibikaje?
kwa sababu sasa kwa
Sijui hata
Anawajibikaje?
sababu unajua labda kwa sababu tambo zilikuwa nyingi na
vinahusiana na nini.
Sasa lakini tambo zinafanya nini kwenye
yeye alishajihakikishia
Kwenye kuwajibika tena
kucheza? Yaani mimi unajua
bwana Haji.
kunahusiana na nini?
nimesikia kwamba mtu anataka kuwajibika, nikasema hii nchi unajua ina mambo mengi ya kihuni na mambo mengi ya hovyo ambayo hasa hayapaswi hata unazungua wewe afisa habari anataka kuwajibika kwa sababu timu imetolewa.
Kuwajibika.
Yaani yeye labda kabla hajawajibika angetuambia yeye alipewa jukumu gani linalohusiana na mechi ambalo anaamini halikwenda sawa sawa, ndipo imesababisha timu kuto kuqualify, then atuambie sasa anawajibika, kwa sababu moja kwa moja wewe unashindwa kuelewa. Unajua mwalimu amesema amepata support ya mashabiki, amepata support ya viongozi, lakini wao kama timu, kuna timu na club, timu ambayo yeye iko chini yake wameshindwa kuendelea. Kwa hiyo anasema sisi tumewaangusha, hakuna excuse. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuwajibika kwa sababu anaona amepata kila kitu.